Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni tu huko mitandaoni. Ukipita Instagram ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. So ni kwamba kulikuwa kuna hizi kampeni ambazo zilikuwa zinasambaa sana sana kule Twitter, ambapo watu wengi sana walikuwa wakijitahidi kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz hapati tunzo. So hii ni baada ya msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuwa nominated katika tunzo za Grammy, katika moja kati ya tunzo kubwa za BET kule Marekani, ambapo watu wakaanza kupiga kampeni kule Twitter kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Diamond anakuwa disqualified. Sasa ukiachana na hilo basi ni kwamba moja kati ya vitu vingine ambavyo ni vikubwa kweli kweli vimetokea hivi karibuni, ambapo kuna uwezekano mkubwa sana katika tunzo zijazo za Grammy. Hapa nimezungumzia tunzo mbili tofauti. Nimezungumzia kwanza tunzo za BET Awards ambazo ni kutokea katika ile moja kati ya channel kubwa kule Marekani ambayo inafahamika kwa jina la Black Entertainment Television kule Marekani. Lakini wale BET ni kwamba wametoa nomination na wakatoa katika category ya Best International Act, ambapo ndipo yupo mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa ukiachana na huko basi ni kwamba ukija sasa upande wa pili huku ambapo kule katika tunzo hizo za BET kuna uwezekano mkubwa sana wa Diamond Platnumz kupokelewa kuchukua tunzo ile, kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa sana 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 na tunzo hizo za BET, yani waandaaji wa tunzo hizo za BET wanamfuatilia kwa karibu mno Diamond Platnumz. So kutokana na hilo basi kumekuwepo kama vile inaonyesha kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa msanii huyu hapa Diamond Platnumz kubeba tunzo hiyo ya BET. Lakini hiyo ni kutokana na wenyewe pia BET wamekuwa wakimposti sana, hata katika ile page ya BET ambapo wameposti nomination, watu ambao wale nominees, watu ambao wamekuwa nominated, ni kwamba katika zile picha za Diamond zimekuwa na like nyingi tofauti na watu wengine, na pia zimekuwa na comment nyingi pia. So hiyo imekuwa ni moja kati ya sababu ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Diamond amekuwa ndiye moja kati ya wale favorite artist katika suala zima la tunzo hizi za BET. Hapa nazungumzia kwanza BET and then nataka tuzungumzie pia tunzo za Grammy. So kwa upande wa tunzo hizi za BET ni kwamba Diamond kuna uwezekano mkubwa sana wa kubeba tunzo hiyo. Hiyo ni kutokana na hizo amekuwa kwamba ni moja kati ya watu ambao wako favorite zaidi na mashabiki. So ni kwamba mashabiki wa Diamond Platnumz na Burna Boy wamekuwa wakitaka wapewe linki ili wampigie kura, wapewe linki kwa ajili ya kupiga kura kwa ajili ya wasanii wao hao, kuwawezesha kushinda tunzo ya BET katika kipengele cha Best International Act mwaka huu hapa 2021. Ukweli ni kwamba BET hawana mfumo wa mashabiki kupiga kura, yani hawana ile issue ambayo inafahamika kwa jina la kitaalamu wanaita popular votes ili kumpata mshindi. Yani BET ni kwamba wao hawanaga ile ya kwamba eti kila mtu anaweza kupiga kura popote pale alipo kwa kupitia link mitandaoni. Hapana, hizo hawafanyi hivyo. BET system yao iko hivi, ni kwamba kura zinapigwa na academy yao wenyewe, yani BET Awards Voting Academy yenye watu 500 ambayo tayari wanakuwa wameshachagua wenyewe. Kwa hiyo BET wenyewe ndio wanaomchagua mshindi ni nani kwa jinsi wao wenyewe wanavyofanya upelelezi na wanavyomfuatilia msanii, wanavyoangalia influence aliyokuwa nayo na wapi anapotokea na kazi zake zinapenya kiasi gani duniani. So hivyo basi ni kwamba akademi hii inajumuisha watu mbalimbali wenye uelewa kutoka kwenye muziki, media, blogger, burudani na hata mashabiki ambao hupitia katika mchakato maalum kabla ya kutambulika. BET ni kwamba kupitia tovuti yao hutoa taarifa kuwa wanahitaji wanachama wa kupiga kura, kisha wanaambatanisha na fomu ya maswali ambayo anayehitaji kuingia katika hiyo academy atayajibu. Maswali yanalenga kupima uelewa wa muombaji kuhusiana na burudani, na wale watakaojibu vizuri ndio wanaingia katika akademi hii ya BET ambayo nimekutajia hapo mwanzoni, ambayo inafahamika kwa jina la BET Award Voting Academy. Je, Una maoni gani kuhusiana na hizi kelele ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii? Kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba wao wanamchagua zaidi Burna Boy kama favorite artist kwao na kumnyima kura Diamond Platnumz, kutokana na kwamba zile kulikuwa kuna mpaka kampeni ambazo zilikuwa zinasababisha au watu walikuwa wamejikusanya kule Twitter kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anakuwa disqualified katika tunzo hizo za BET. So kutokana na hilo basi watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Nasibu Juma Kombo amesema kwamba Diamond ni mfalme wa Tanzania, watakoma na vijiba vyao vya roho ndani ya mioyo yao. Huyu hapa mwingine anaitwa Yi 46 VP amesema kwamba anasema kwamba wameshashuka kina Mwijaku kazi bure na mbili havai wa mbili havai moja, kamwe Diamond Platnumz lazima kwende duniani, yani Diamond Platnumz to the world. So hayo ni maoni ya baadhi ya watu tu ambao wamezungumzia hilo swala. Lakini sasa tukirudi katika upande wa BET, hiyo ilikuwa ni kwa upande wa BET. Nilikwambia kwamba kuna issue nyingine imetokea kuhusiana na Grammy ambazo ni tunzo kubwa zaidi kuliko zote duniani, yani hizi zinafahamika kwa jina la Recording Academy Grammy Awards. So ambazo zimeshatoka na kuna wasanii ambao wameshashinda kama vile Burna Boy ameshinda album bora na ya International Best International Album ambao amechukua Burna Boy, na Wizkid naye pia ameshinda nyimbo yake, ameshinda tunzo kupitia wimbo ambao amefanya na Beyonce. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Grammy wenyewe wamemposti, yani wameposti show. Hapa tumemalizana na BET, nazungumzia Grammy sasa hivi. Grammy wameposti show ya Diamond Platnumz aliyowahi kuifanya Dar es Salaam Wasafi Festival. Kama Diamond ataachia album mwaka huu, kuna uwezekano mkubwa wa kuchukua Grammy mwakani. So hicho ndo kitu ambacho kime happen na ni moja kati ya vitu ambavyo vina, na hata ukipita hapa katika hii website yao Grammy utakutana na hiyo show ya Diamond Platnumz ambayo alishawahi kuifanya jijini Dar es Salaam katika tamasha lake la Wasafi Festival. So kitu hiki bwana ni kwamba wenyewe wameandika hivi: how would you describe Bongo Flava to someone who has never experienced it before? Yani utamuelezeaje mtu Bongo Flava kwa mtu ambaye hajawahi kuifahamu hapo zamani? Wameandika hivyo, lakini jinsi ya kuexplain sasa ndipo wameposti hiyo show ya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz amekuwa kama vile ni icon ya Bongo Flava duniani. So tukiendelea hapa, kuna issue nyingine hapa wameendelea hapa Grammy kuandika kusema kwamba Bongo Flava is Afrobeat but it is originality come from East Africa. It's kinda has this Arabic vibe that can be a high or low tempo sound, but the beautiful sweet melodies are what good about it. Hicho ndo kitu ambacho wameandika wenyewe Grammy. Yani wamesema kwamba Bongo Flava ni kama ni Afrobeat ambayo uhalisia wake zaidi unatokea Afrika Mashariki, na the way inavyosikika ni kama ina vibe za Kiarabu, yani ina misisimko ya Kiarabu, lakini kuna zile high tempo na low ambazo zinakuwa na sauti nzuri sana na pamoja na melody sambamba kabisa, ndio uzuri wake. Hicho ndo kitu ambacho wamekiexplain hapo Grammy Awards baada ya kuposti show ya Diamond Platnumz. So hiki ni kitu kikubwa sana. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.